Huyu mwenzake aliyesimama naye ni mtoto aliyenifurahisha mno. Sio kwamba nimeamua tu kumchukua aje asimame na yeye. Kwa sababu gani? Unapomchagua iwe ni mdhamini wa ndoa, mdhamini wa ubatizo, mdhamini wa ubarikio. Sasa kuna jambo unaloliangalia kwa mtu ili kwamba kwa baadaye uone kwamba katika utoto wao, ujana wao watakwendaje, na namna ya kuwaonyesha kwamba niko sahihi kumchagulia mjomba wake huyu, maana ni wajomba wote wawili. Naomba embu aseme bila Biblia na chochote, Zaburi ya 91 mstari wa kwanza hadi 16. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Zaburi ya 91 mstari wa kwanza hadi wa 16. Nao asema hivi: Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu, ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitao gizani, wala wale waharibiao adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waangukao ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo havitakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utazama na kuona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa yeye Bwana ni mwaminifu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Atakuagizia malaika zake wakulinde, mikononi mwao atakushika mguu usije ukajikwaa katika jiwe. Utawakanyaga simba na joka, Bwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amejua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Nilitaka niwaonyeshe kwamba watoto wako salama katikati ya utoto wao. Kuna jambo nililoliona. Naomba nimuite baba na mama wa kijana huyu waje hapa mara moja, tuokoe muda. Baba na mama, baba na mama, nawaomba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia hii. Ni familia yangu bado, ni watoto wa kaka yangu, ndio nilioamua kutembea nao, kuzungumza nao, kufurahi nao jioni hii ya leo. Na zaidi sana kwa kweli ninaona kubarikiwa zaidi kwa ajili ya mtoto huyu, na sikumfahamu sana kwamba alikuwa na kitu cha ziada. Siku moja tu nilitembelea nyumbani, nikakaa naye, nikawakuta anayewafundishaga maneno ya Mungu anaumwa. Kwa wakati huo alikuwa amelala kupumzika, sio kulala kule kulala kabisa, alikuwa anajisikia vibaya. Siku hiyo na mimi nikawa mwalimu wao. Nilipokuwa mwalimu wao ndipo nilipogundua kipaji cha huyu mtoto. Nikamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, na nikawaomba wazazi wake kwamba kwa siku hii ya leo tuwe nao pamoja. Nawapenda sana wewe na mume wako na watoto wenu. Mungu wa mbinguni awapiganie na kuwatunza. Asanteni sana.
Wow.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Asante.
Baba imara.
Basi Mungu akubariki, uendelee na kipaji hicho ambacho kipo na karama ambayo iko moyoni mwako. Mungu aendelee kuikuza. Asante, naomba mpande hapo juu. Na nimwombe tafadhali sasa babu.
Dereva wa mbunge tafadhali nakuomba usogee. Asante, Mungu akubariki sana. Dereva wa mbunge, watu kuna vitu vingine wanakula madhabahuni. Asante sana. Mwenyekiti yule katibu wa mbunge nakuomba tafadhali, Mungu akubariki sana. Jamani, Mungu awabariki. Naomba unishikie tafadhali. Kwenye pesa ya kula rafiki tafadhali. Mama nishikie. Aisee, hapana. Hesabu rafiki yangu. Hesabu hizi. Mungu awabariki. Wangapi wanataka kulitunza tena? Lakini nitalitunza kesho, meza hii inanitosha. Wangapi wanataka niwagawie kidogo? Hakuna. Watu wanakula madhabahuni. Basi baada ya hapo ratiba yetu inaelekeza kupata chakula. Naomba nimlete mwenyekiti kama yuko tayari. Basi wakati tunafanya hivyo, ni kuombe sasa kwa namna nyingine hii ya mwisho kabisa. Kule tuna buffet ambayo inatuhudumia na hii iliyopita hapa ilikuwa ni kidogo. Naomba ukifika pale kwenye chakula hakikisha unachukua chakula cha watu wawili. Yaani unachukua ya kwako, unakuja unakula, na yule uliyemwacha nyumbani unarudi kuchukua. Maana kadi imeandikwa Mr. and Mrs. Kama nimekuja wawili hakuna shida. Umekuja peke yako tafadhali nenda.
Shangilia,
Asante. Asante sana, Mungu akubariki. Basi tu ikiwa tunaendelea kumalizia hatua hii ya zawadi, niombe mleta mzazi tafadhali, mama yake na Christian kama amekwisha jiandaa, karibu amalizie hatua hii ya zawadi wakati huduma nyingine zikiendelea. Tafadhali studio, tuendelee, tuendelee. Mama anakuja. Karibu mama. Wewe. Asante studio. Studio kamata. Na mimi najua ulisema usiseme, lakini huyu wa pembeni yako utasema kwa niaba yako. Tafadhali karibu, naomba umkabidhi sasa. Na wakati anakabidhiwa amesema usifungue, kaifungulie nyumbani. Makofi kwake tafadhali, makofi kwake. Asante. Studio kamata. Unaweza ukasema kwa niaba ya mama chochote tu tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, mwenyekiti wetu wa chama wilaya, mwenyekiti wetu wa halmashauri, viongozi wote mlioko mahali hapa, itifaki imezingatiwa. Wageni waheshimiwa, sina mengi sana ya kusema. Kiukweli tumehemewa kwa sababu hatukutegemea jambo letu lingefika mpaka mahali hapa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa ajili ya kijana wetu Ian, sisi kama mama zake tumeamua na tumejipanga wote kumlipia ada ya mwaka ujao wote na zawadi hii yetu ndogo.
Asante, naomba ile. Sasa studio kamata, fanyeni mkono namna hii. Ehe, wewe pokea hii zawadi, pokea hii zawadi ushike. Ehe, afu sogeni hapa nyie wawili hivi na nyie mnasogea hivi. Afu fanyeni mkono namna hii. Afu naweka katikati sasa. Weka katikati namna hii. Sasa atakayempiga wa kwanza maana yake anapokea na hiyo baraka ya kumsomesha mtoto mpaka mwisho. Si ndio tafadhali? Moja. Ehe. Asante. Hakikisha ukwami rafiki yangu. Ukitaka chochote watu hao wanne wamesimama hapa mbele. Mungu awabariki sana. Najua Mungu atawainua viwango vingine. Tafadhali studio wasindikize. Asante sana. Haya, twende. Wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa waalikwa, mabibi na mabwana, sisi wadhamini tumeona tumpe kijana wetu zana za kuvulia samaki badala ya kumpa samaki. Kwa hiyo sisi wadhamini tumemwandalia nyavu na ndoano, na ndiyo tutaitoa kama zawadi ya wadhamini. Kwa hiyo wadhamini tunampa zawadi ya Biblia na kitabu cha nyimbo. Nadhani hii ndiyo silaha kuu na ndiyo mafanikio ya kijana kwa maisha yake ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Christian, we love you so much and we wish you all the best in your life. Mungu akubariki sana na nikutakie kila la heri katika maisha yako. Na mara nyingi inatokea wadhamini wengi huwa tunaishia hapa. Baada ya hapa tufuatilii wala tuendelee pale ambako baada ya kijana kupata kipaimara huwa tunawaacha tukiamini kwamba wameshakuwa ni watu wazima, lakini si sahihi. Kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja na wewe hadi pale utakapokuwa kijana na mtu mzima ambaye unajielewa na unaelewa maisha yanakwendaje. Hivyo usisite kuwasiliana na sisi, bado tuko pamoja na wewe. Kama nilivyotangulia kusema, tunakupenda, wewe ni mwanetu, karibu nyumbani na utukaribishe na nyumbani pia. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza makofi tafadhali kwa mdhamini. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Studio,
Kipaji wewe Baba,
asante. Mimi nakushukuru maana kila unachopewa unaweka mfukoni. Tafadhali panda hapa juu tuendelee, tutakuwa tumemaliza hatua. Studio, panda dakika chache.
Karibuni. Ero toka papa unanamwaka. Ndio mbunge. Bali wana. Ashana kwa ndio. Karibu tu kuzile yake hii. Karibuni mheshimiwa. Karibuni sana. Karibuni. Dereva. Upo? Sawa. Ni watoto. Iko chini lakini usijali. Natoa mazoezi kidogo. Mwenyekiti, umeinama sana. Leo kuna matunda hapa. Wewe. Pita hapo kwenye matunda, pita hapo kwenye matunda. Naomba tusogee kidogo ese. Hapa kwenye matunda. Pita hapo kwenye matunda. Haiwezi kusogea kidogo hii. Nyuma. Ikisimama isogee tu maji yatoa juu. Itaungua. Karibu kwenye matunda hapo. Ase. Hello. Hapa.
Wewe Christian Ronald, pongezi, lakini pia sema jambo lolote Isaac ambao wamewezesha sherehe
Unaona Makonde